Mambo vipi? Hii ni Kishai TV na mimi ni Jenny Kishai. Karibu tuweze kuyazungumza mambo mengi ya kimichezo lakini pia burudani. Na leo tunakwenda kuzungumza na mlinda mlango wa Coastal Union ambaye amepita timu kadhaa, amepita Azam FC lakini pia KMC na sasa hivi anawatumikia wagosi wa kaya Coastal Union. Ni Wilbol Maseke Changarawe. Tuna mengi ya kuzungumza naye. Kaa hapo na tufuatilie Kishai TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Kishai TV. Walio nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan pamoja na Mtu wa Ball. Mambo vipi?
Kama kaa mambo fresh kabisa.
Uko njema? Poa.
Kawaida.
Kawaida uko poa.
Yeah.
Hebu niambie swala la muonekano wewe huwa unalichukuliaje?
Kwangu mimi jambo la kawaida tu ambalo kuvaa kupendeza fresh. Yeah, hivyo.
Na huwa inakuchukua muda gani kubadilisha muonekano?
Yaani mimi muda wote nabadilika. Yeah, haichukui muda wote kubadilika, mimi nabadilika saa yoyote muda wote.
Na huwa unazingatia kitu gani kwenye muonekano?
Hair styling, kodi fulani hivyo, hivyo simple yani. Sitaki kung'aa sana, kawaida. Lakini nipendeze. Yeah.
Na ni rangi gani ambazo huwa unazipenda sana?
Kijivu, blue, black, white sio sana.
Kwa nini white sio sana?
Yeah, sipendelei tu kwa sababu si unajua ni rahisi kuchafuka.
Na wanaume wengi wanapenda kuvaa black. Na nikiuliza unasema wewe bwana kufua inakuwaje unafua na wewe unaepuka hivyo?
Sio sana, mimi napenda usafi. Kwa hiyo swala langu kwenye kufua halinisumbui. Lakini sipendelei sana nguo nyeupe kwa sababu najua matunzo yake ni makubwa, siyawezi. Kwa hiyo nikiwa nazo nyeupe nyingi ama nikipendelea mavazi meupe sana yatanisumbua kwa sababu sitakuwa mtu wa kufanya usafi masaa 24 hivi. Yeah, kwa hiyo navaa nguo simple ambazo hata nisipoifua wewe huwezi jua kama ni chafu. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukarudia nguo bila kufua.
Narudia, narudia. Why not nisirudie? Narudia.
T-shirt au suruali, pants.
Yeah. Narudia ni nguo zote kasoro nguo za ndani tu ambazo kidogo kidogo ni zinachukua muda kidogo, zikichafuka hutaki kuirejea tena kwa sababu unaweza ukajitengenezea matatizo mengine kutokana na miili yetu ya binadamu ilivyo. Yeah.
Wilbol Maseke, Changarawe, kuna TANTI. Kwa nini TANTI?
TANTI ni mambo enda niliyoyapitia ndio yameileta TANTI. Nadhani TANTI ilianza wakati nipo Azam baada ya Abalola. Abalola ndo nilianzisha TANTI. Na sikutaka niitwe tu TANTI. Kwa nini niite TANTI? Nilitafuta maana halisi ya TANTI nitaipata vipi iendane na mimi nilivyo. Lakini TANTI imetokana na vitu virahisi tu. Tengeneza amani na timu imara. Ndo TANTI hapa naipata.
Wewe ndio umeipa maana hiyo au uliipata wapi?
Nimeipa mwenyewe maana hiyo, lakini TANTI alianza kuniita Razaki Abalola. Kwa sababu Razaki Abalola majina yake yote manne, jina la mwisho ni TANTI anaitwa. Kwa hiyo alivyonipa jina la TANTI, sikutaka libaki kama jina tu. Nitafuta maana halisi iwe nzuri ambayo itaendana na mimi na watu ambao wananizunguka, hata nikiwaambia maana yake ni nini wanielewe. Najua sio wote watakao nielewa. Nitaelewa mimi mwenyewe kwa sababu kitu kikubwa nilichokiona katika maisha yangu na nahisi kinanizunguka ni amani. Kwa hiyo tengeneza amani na timu imara. Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza anakupa hilo jina, hukumuuliza alifikiria kitu gani?
Kwa wakati ule sikumuuliza kwa sababu niliona tu marejeo kutoka kwake. Ni mtu ambaye alikuwa ananipenda, ananikubali, alikuwa ananisapoti mawazo, hata vifaa nilikuwa napewa kutoka kwake. Ni mtu ambaye alikuwa ana roho safi tu. Kwa watu wengine nadhani walikuwa wanahisi kama mkorofi. Wengine ndio hivyo. Yeah, msema kweli hana rafiki. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Mambo anasema amenyoka. Wanasema mtu akinyoka sana anakuwaje?
Na lazima mambo yasiende sawa. Nadhani wengi hawamjui ambao huenda hawakumkuta wakati wake.
Lakini Razaki Abalola ni goalkeeper international kutoka Ghana. Ni mzaliwa wa Ghana, nadhani amezaliwa 95 kwa ninavyojua mimi. Kwa hiyo alikuja hapa kama goalkeeper professional nadhani toka 2015 sikosei. Ndo aliingia kwenye viunga vya Azam. Na mimi nakumbuka Azam nimeingia 2016. Ndo nilipomkuta hapo na tukawa as a friend, alikuwa akiona nikiwa toka mdogo na alikuwa na accept kile ninachokifanya, kujituma kwangu. Kwa watu wengi nadhani wamfuatilie. Kuna baadhi ya video kumbukumbu zipo. Nadhani kwa wakati ule Azam TV alikuwepo na appreciate pia kwamba rekodi zipo ambazo watu wengi wataona nini alikuwa anakifanya Razaki Abalola na mimi nini ninakifanya. Kwa hiyo vinaweza kuwa vinashabiana na ndio maana alikuwa mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, kaka yangu, hivyo na mpaka leo tunawasiliana. Yeah.
Ni kwa namna gani unafarijika kupita Azam FC?
Kwanza ni jambo zuri na namshukuru Mungu kwa kunipitisha pale, kwa sababu siwezi nikasema mazuri tu ama mabaya tu. Kuna mazuri na kuna mabaya, lakini kwa mazuri nafurahia kuwapo pale na najivunia kupita pale kwa sababu kuna misingi fulani ambayo nimeipata ambayo sidhani kama ningeipata sehemu zingine. Kwa muda huu mchache ambao nimekaa nje ya viunga vya Azam kama miaka mingapi, 4 hivi nadhani, 5 sidhani kama sikosei. Nimejionea vitu vingi ambavyo kama huenda nisingepitia viunga vya Azam basi sidhani kama ningekuwa professional, ningekuwa tu mcheza mpira. Ya, kwa sasa hivi ni professional. Kwa kuna vitu vingi ambavyo wamenifundisha na nimevijua kupitia Azam. Kwa na appreciate na sikuenjoy kwa wakati niliokuwepo Azam kwa sababu sikupata muda mzuri wa kuonyesha kile nilichokuwa nacho na walichokitengeneza wao. Lakini kwa malezi bora, huduma bora, nafurahia kupita pale na appreciate hicho. Japo sikupata muda mzuri wa kuonyesha kile nilichokuwa nacho katika viunga vya Azam.
Lakini kwa leo hii tukisema Wilbol, tuambie yale ambayo unayakumbuka sana ukiwa Azam FC, yale mazuri ni yepi?
Yale mazuri, kwanza baadhi ya viongozi ni watu walionyooka. Napenda hivyo. Ni wawazi. Ukikosea unaambiwa hapo umekosea, ukipatia unasifiwa. Sio watu wa kujificha. Kwa hiyo hicho kwanza na appreciate na furahia. Na hata walezi wenyewe akiwepo Yusufu Bakhresa, Abubakari, nao na waheshimu na nawakubali kwamba ni watu ambao wanapenda kutembelea pale, kuangalia nini kinaendelea, na sio watu ambao wanakuja wakitoa taarifa. Wanaweza kushangaa tu wamefika sasa hivi. Kwa kama ulikuwa ni mtu ambaye una kona kona nyingi utajulikana tu, na wapendi mambo ya kona kona, wanaipenda timu yao na wanaisupport kwa hali kubwa sana, ambayo kikawaida sio kawaida kabisa kuona kuna timu ambazo zinaweza kusupports vile. Wanasikiliza wachezaji, wanaheshimu wachezaji, wanaheshimu wachezaji wakongwe kwenye klabu yao. Japo kuna misunderstandings zinatokea ambazo kwangu mimi sizifurahi na kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wakongwe wamepita katika ile klabu bado hawapewi ile heshima. Kwa hiyo lakini na waheshimu wale viongozi, na hicho ni kitu ambacho nimekifurahia maisha yangu yote nikiwa pale. Ni watu wanao support hadi shida za mtu binafsi. Kwa hiyo na appreciate sana. Nakumbuka mzee wangu alipofariki 2020 walinipa support na nilifurahia kwa sababu yani watu ambao walikuwa wananizunguka na watu ambao wananiangalia Wilbol Maseke walifarijika kiasi fulani, kwa sababu mzee wangu alipofariki nadhani ukiingia uraiani watu wanaangalia umetoka sehemu fulani, ulipotoka wamefanya nini kwa ajili ya hiki kilichotokea. Kwa hiyo na appreciate ni watu ambao wanajali sana. Kwa hiyo naheshimu hicho na nimefurahia nikiwepo pale. Iko ni kitu changu kikubwa ambacho najivunia kwamba nilikutana na viongozi ambao wamenyooka na wamenisababisha leo mimi nimenyooka, sio mtu wa kupinda. Sipendi uongo, ukija na pigo zako za kiongo mimi hazitaenda.
Sawa, kuna baadhi ya wachezaji huwa wanapata ugumu sana kutoka timu kubwa na kwenda kwenye timu ambayo ni daraja la kati. Kwa mfano umetoka Azam FC, tunasema kwamba umekulia pale, umeingia toka 2016, right?
Ndio.
Umekulia pale, umetoka pale umeenda KMC, lakini sasa hivi tunakuona Coastal Union kwa Wagosi wa Kaya. Labda ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kutoka timu kubwa kwenda timu ya daraja la kati?
Sio rahisi, lakini nikirejea nyuma ni kwamba malezi bora ndio yanakusababisha uendelee kuwa bora. Haijalishi umepitia wakati gani. Kwa hiyo naamini malezi ambayo amenilea Azam yamesababisha mpaka leo bado naendelea kucheza. Kama nisingekuwa nimepata malezi bora ya kimpira na kukutana walimu ambao ni bora wakati ule, basi sasa hivi ningekuwa ni mtu ambaye sichezi kabisa, kwa sababu kuna vitu nimekutana navyo ambavyo vinakukatisha tamaa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo tu zuri kwangu mimi, kwa sababu sijaona ugumu sana, bali ni zile changamoto ambazo nilikuwa nikifundishwa kwamba utatoka hapo utaenda sehemu nyingine, huwezi ukamaliza maisha yako yote hapa. Kwa hiyo kutoka Azam kwenda hizi timu za daraja la kati sio kwamba ndo mwisho wa mpira, bali kuna akili unaibadilisha, kwa sababu nadhani ukiwa timu kubwa ni mchezaji ambaye unajiweka kikubwa. Kwa hiyo ukienda daraja la chini ukitaka kuishi yale maisha ya uchezaji, ukubwa wako wa uchezaji, nadhani ndo hapo sasa utaanza kupishana na watu. Wao wakikuona wewe ni wa kawaida na wewe hujioni ni wasio wa kawaida. Kwa hiyo nadhani kuna ugumu fulani wa kupokea kiakili kwamba unahama timu kubwa kwenda timu ndogo, kidogo akili yako inaweza isikae sawa, kwa sababu mahitaji, malezi ni tofauti na timu kubwa ukienda hizi timu za madaraja ya kati. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilizuia Wilbol asipate nafasi ya kucheza sana Azam FC?
Sidhani kama kuna kitu kimezuia, lakini nadhani muda. Kwa sababu walimu pia waliokuwa wakifika wakati ule ni walimu ambao walikuwa wakihitaji matokeo. Timu kubwa huwa haimngoji mchezaji. Yaani yeye mchezaji ndo aifanyie makubwa, haijalishi umekuja kwa wakati gani, wewe wanachotaka uzalishi. Kwa hiyo nadhani kwa wakati ule, nadhani kwa wao kama klabu na uongozi, nadhani walikuwa wanaona mimi bado sikuwa stable sana kupata nafasi kwa wakati ule. Lakini kwa mimi nilikuwa najiona niko sawa. Huenda kwa wao jicho lao walikuwa wakiona, lakini nadhani kwa wakati ule kama ningeendelea kupata nafasi zaidi, basi ningeonyesha vikubwa zaidi ambavyo hata kwa sasa hivi mnaviona na huenda vinawashangaza, mbona hakuwa hivi huyu? Huenda ni kwa sababu kwa wakati ule sikupata muda zaidi wa kuonyesha kile nilichokuwa nacho. Yeah.
Kwa kipindi ambacho umepata nafasi ya kucheza Azam FC, tuambie kitu ambacho unakikumbuka wakati unakwenda kudaka mechi, mnakutana na Simba na Yanga, afu golini upo wewe.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka ni pressure kidogo, kwa sababu ni mechi yangu ambayo ilikuwa ni ya kwanza, nadhani Mapinduzi Cup. Nadhani kama sikosei ilikuwa 2010 na ngapi? 2022, 23. Nadhani ndo nakumbuka hapo. Kwa hiyo ilikuwa pressure kidogo, kwa sababu viongozi pia walikuwa wanataka matokeo hayo. Alafu ni watu ambao walikuwa bado hawajiamini kwamba mimi naweza kweli nikakaa golini pale na wao wakakubali kile ninachokifanya. Kwa wao pia walikuwa hawajaniamini bado. Yaani ile 100% kwamba kitakachotokea au atakachokifanya Maseke basi ndicho hicho alichobarikiwa. Kwa hiyo nadhani kwa wakati ule kwa waniamini, huo nisiseme uongo. Walikuwa waniamini, nilikaa tu kwa sababu ni wakati wangu sasa, hamna namna, inabidi tu nikae golini. Lakini niliwashangaza nadhani walichokuwa kitegemea na matokeo yaliyotokea ni tofauti, kwa sababu wao walikuwa na pressure kubwa, alafu mimi nimerelax tu, ni kama sijali kitu kinachoenda kutokea. Kwa sababu pressure huwa wanaibeba mashabiki sana sana na uongozi. Wachezaji ni kidogo sana. Sidhani kama kuna wachezaji ambao wanaogopa mechi. Hapana, bali tu ni pressure ya kawaida kwamba viongozi wanataka matokeo na tunataka tufanye vizuri. Kila mchezaji akili yake inataka nifanye vizuri. Kwa hiyo mechi kidogo hizo mechi za Simba na Yanga zilikuwa zina pressure sana. Ya, pressure kubwa ambayo ukibeba kichwani sidhani kama hata mechi unaweza kumaliza. Ya, kwa hiyo ni pressure.
Na kwa mara ya kwanza sasa unaambiwa kwamba sasa leo Wilbol uko golini, unakutana na Simba ama kutana na Yanga. Kichwani mwako uliwaza kitu gani?
Kwangu Mimi sikuwa na ugumu, bali nilikuwa na pressure kwa sababu ndo mara ya kwanza kwa Watanzania kuniona kucheza mechi ile kubwa. Alafu Tanzania na mashabiki wengi wa mpira na wanaopenda mpira huwa wanaongea, nikiwasikia wakisema mpira mzuri unaonekana wazi tu. Na nadhani kwa wakati ule ilikuwa mechi, yani mechi bora ni mechi zile kubwa. Hizi mechi ndogo watu walikuwa sidhani kama wanazichukulia kwa ukubwa huo, lakini mechi zile zilikuwa kwa ukubwa. Alafu Simba na Azam na Azam na Yanga, hizo mechi kidogo zinaleta utata. Hasa mechi ya Yanga kidogo inaleta utata. Hata bosi akifika mwenyewe kwanza anaweza alikuwa akiniangalia sema, utaweza wewe. Kwa hiyo walikuwa ni yani inawatia pressure zaidi kuniona, lakini kwangu mimi nilikuwa nahitaji nifanye vizuri zaidi na nipate muda zaidi, kwa sababu siamini kwamba ukikosea eti ndo hautafanya vizuri za tena, hapana. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa kidogo inaleta pressure kwangu mimi kwamba ndo mara ya kwanza yangu kucheza na ndo big game ya kwanza kucheza, na natakiwa nifanye makubwa zaidi kwa sababu ambao wako mgongoni kwangu hawaniamini 100%. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kwanza nijiaminishe mwenyewe, niaminishe ambao ninacheza nao, niaminishe uongozi, niaminishe mashabiki. Kwa hiyo unaona ni ngazi ndefu hizo kuzipanda, kwamba kila mtu kwa nyanja yake hawezi kukukubali. Kwa hiyo kwangu ilikuwa pressure na nilijitahidi kwa kiasi nilichoonyesha. Waliona na wali accept. Kuanzia hapo nadhani walikuwa hata wakisikia anakaa leo, safi bwana, atafanya kama alivyofanya. Yeah.
Wakumbushe kwa ambao hawakupata bahati ya kuangalia hizo mechi, matokeo yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa ni 1-1 nakumbuka.
Na Yanga ama Simba?
Ya mechi ya kwanza Yanga nimecheza ilikuwa 1-1. 1-1 nakumbuka goli letu alifunga Chilwa na goli lao alifungwa alikuwa ni Kisinda. Ya Kisinda nakumbuka. Ya. Kwa hiyo mechi pressure sana, na hata goli alionifunga Kisinda ilikuwa kidogo inaleta utatanishi kwamba ni kama wao waliona naweza kuokoa na wengine wanaona ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ilileta pressure, lakini nakumbuka nilifanya vizuri sana ile mechi na walinifurahia kaka zangu kina Gray, walikuwa kina Wadada, Bruce Kangwa, kina Shua Boy. Kwa hiyo walifurahia sana kuona nilichoonyesha, kwa sababu nje na kuruhusu hilo goli, lakini kuna move nyingi ambazo niliokoa ambazo wao pia wali accept, hey, ina goli na naokoa. Kwa hiyo nadhani hiyo mechi kidogo ilikuwa ya kwanza na ilikuwa ina pressure sana. Na kwangu mimi ilikuwa ni kama naona mechi bora iishe. Kadri muda unavyozidi kwenda naona ni bora mechi iishe kwa sababu pressure ni kubwa zaidi.
Kumbe huwa inatokea hiyo kweli?
Ya, inatokea, lazima itokee kwa sababu mechi inakuwa ina mambo mengi. Inatokea kwa sababu wewe pressure imekuzidia na wanao kuamini kidogo inakuwa inawaletea sitofahamu. Unaona sasa hapa itakapotokea tatizo lolote hata nimesababisha mimi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa watu usitoke hata uwanjani, watu wasikusalimie kabisa. Ya, kwa sababu kwa hiyo sometimes unatamani tu bora mechi iishe, tutoke tu hapa mambo yaishe hivi hivi. Yaani hata msifungane. Kwa sababu mechi za dabi zina mambo mengi sana. Kwa kipindi cha mwaka ukiangalia mashabiki wanalia, wanaumia, wengine wanafikia hadi mpaka wanakufuata hata nyumbani. Ni kwa wema tu walinifuata na kuuliza kwani ile goli ulifungwaje? Yaani ukuweza kuokoa. Kwa hiyo inabidi tu utoke.
Ilikuwa ni mechi gani hiyo?
Nakumbuka mechi ya Simba tunacheza Chamazi. Na Simba walikuwa ndo wanatangaza ubingwa nakumbuka. Sikumbuki vizuri ni mwaka gani, lakini ilileta kidogo sintofahamu. Lakini mpaka leo huwa nasema refari kama ingekuwa tunatumia VAR ile ilikuwa ni foul, kwa sababu Mugalu alinigusa mimi, hakugusa mpira. Baada ya kunigusa mimi, basi mimi ndo nilipoteza time ya kugusa ule mpira. Nikauachia, Kagere akafunga goli. Kwa hiyo ililetea kidogo maneno ambayo sio mazuri kukwaluzana na wachezaji wenzangu, kuamini mbona kama ungeweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mpaka hata mashabiki walinifuata na nyumbani kuniuliza kwa pale kuweza kabisa kuokoa. Na wanalia kabisa, yani analia kabisa kwa uchungu. Kwa hiyo kidogo hizo mechi zilikuwa zinaniletea utata fulani ambao unakutia uchungu kukumbuka yale machungu ya mashabiki ambao wanakuwa wakiumia ukiwaona, na sio kwamba wachezaji wanapenda mashabiki wao walie au waumie, bali hata wachezaji huwa tunaumia kwa sababu tunakosa mambo mengi. Kuna ahadi tunapewa, Wengine hadi vitu unapewa ahadi kwamba nitakupatia kitu fulani na kipo na kiona. Kwa hiyo unapokikosa na huku ushakiona kitu, kwa hiyo na wewe unakuwa na maumivu mawili mfululizo. Ya kushambuliwa na mashabiki, wengine watakuongea vibaya, wengine vizuri, lakini nadhani huwa narudi kusema tu malezi ya mpira bora huwa yanakusaidia namna ya kuhandle kila situation.
Umeshawahi kulia kuhusu mpira?
Kulia nishawahi.
Ilikuwaje?
Kulia ni kwamba niliwahi kulia kwa kukatishwa tamaa nadhani. Sio kwa kucheza uwanjani, kwa sababu watu wengi nadhani kama wanifahamu Wilbol Maseke ni mtu wa namna gani. Wengi wanatafasiri kwa kuniona kwamba ni mkorofi nikiwa uwanjani. Kwa hiyo wanadhania ule ukorofi ambao unauleta uwanjani basi upo kila pahala. Umeona? Sijui wengine wanawaza nini, lakini nishailia. Nishailia.
Ilikuwaje?
Kwamba unatamani ufanye vizuri zaidi, alafu siku hiyo inatokea unafanya vibaya zaidi. Kwa hiyo hata naweza nikalala nikawa nawaza goli, yani naota kabisa kwamba ule mpira mbona ningeweza kufanya hivi, ningefanya kitu hiki, je ingetokea nini? Kwa hiyo hicho kitu huwa kinakuumiza zaidi kutokana na mitandao yetu ya kijamii, Instagram, watu wanakuja kuataki na kukwambia, kila mmoja anakuambia laki. Kwa hiyo inapelekea wengine wanakuambia vya ukweli, na wewe unahisi marejeo ya video. Mimi huwa napenda mwenyewe kuwa narejea video zile ambazo huwa mechi nimecheza. Kwa hiyo nikirejea naona ili kosa ni kweli, ili ni stahili kufanya kitu fulani na sikukifanya. Kwa hiyo inakuuma zaidi, inafikia unalia, sometimes unasahau. Lakini kwa sasa sidhani kama naweza nikalia, kwa sababu nadhani nishavuka hiyo level. Ya, kwa hiyo na nishai kulia kwa sababu ya mpira, nishalia. Yeah.
Una kawaida ya kuwasiliana na magolikipa wenzako?
Sio sana. Nawasiliana na wale ambao huwa nimezoea nikiwasiliana nao. Kwa sababu hata pia ambao nimezoeana nao pia na wao nadhani mawasiliano yanaisha. Kwa sababu kila mmoja ana tabia yake. Kuna muda nitakaa na wewe, muda utafika tabia yangu ambayo ni yangu ya asili utaijua tu na utaona huyu hastahili kuwa na mimi. Kwa hiyo nadhani magolikipa wapo wazuri Tanzania, lakini sidhani kama nawasiliana nao wote. Lakini
Kwa wachache, wakina nani?
ambao nawasiliana nao sana kwa salamu kwanza, labda Kalambo huwa nasalimiana naye, Tinoko, Denis, mwingine au ni Watanzania, si ndio? Foba kidogo, mwingine
Mpaka wagugu unawatafuta sana.
sio wengi sana. Yeah. Nadhani hao, nadhani na Kaseja kidogo sana. Yeah.
Lakini wapo ambao huwa unakaa unawaangalia unasema huyu kama ana kitu hivi amenizidi, natamani natakiwa kuchukua kitu kutoka kwake.
Kwa hao golikipa
Hata kama sio wa Kitanzania lakini wanashiriki ligi hapa Tanzania.
ya, wapo wana viwango vizuri. Nadhani kwa miaka hii mingapi kama ambao nimeanza kucheza ligi hapo kushirikisha yani hisia zangu kuambia kwamba hiki kitu ninakipenda, huenda labda kupitia hapa naweza nikawaambia kwamba kuna kitu nakipenda kwao, na natamani hata mimi niongeze zaidi ya hicho ambacho wao wanakifanya. Kama Diarra nadhani kuna namna ya uchezaji wake naupenda, nisiseme vibaya, na mimi mwenyewe ni kipa ambaye napenda kucheza. Kwa hiyo kwa staili yake nadhani inanishawishi na appreciate kwake hicho kitu ni kizuri. Mwingine kipa wa Pamba nani anaitwa Amos Yona.
Amos. Yona Amos.
Yona pia na kitu pia na appreciate na yeye na ametacha, lakini kwa sasa hivi naona hapati nafasi. Kwa hiyo sielewi shida ni nini, lakini na appreciate kwa sababu ni kipa ambaye kwa generation yangu ni kipa ambaye tumekuwa Nimemkuta akicheza, lakini tumekuwa walika hilo tukicheza pamoja. Kwa hiyo na yeye na appreciate hicho kitu anachokifanya. Kipa mwingine nadhani ni hao, nisitaje wengine ambao sijawategemea kuwataja. Nadhani ni hao. Kwangu mimi na appreciate wanachokifanya, na kuna vitu baadhi siwezi kuvisema hapa, huwa naviiga na kuvihitaji kwa sababu ni makipa wazuri na wananifurahisha na natamani wafanye vizuri zaidi. Hivyo.
Sawa, tuiweke golikipa bora anatakiwa kuwa na sifa zipi?
Golikipa bora ana sifa nyingi, lakini kwa sifa chache labda nitaje ngapi sijui, labda tano zikizidi. Sifa ya kwanza ya golikipa ni confidence. Kabla ya kuanza kucheza chochote, kufanya chochote, golikipa yeyote bora lazima awe na confidence. Aamini kile anachokifanya ni bora. Nadhani hizo mbili hizo. Tu mimi huwa napenda dressing code. Kwanza hizo dressing code zinanionyesha wewe ni kipa namna gani. Kwa kipa wangu bora pia hata uvaaji naanza kumjaji hapo golikipa wangu bora.
Huko uwanjani.
Yeah, anapokuwa tu uwanjani vile alivyovaa tu tayari mimi najua ni golikipa bora.
Hebu tuambie inakuwaje? Maana pale si uko kwenye jezi.
Yeah, kipa na vitu vingi ambavyo vina include kuachana na jezi alizozivaa. Kwa hiyo nadhani hii kwa cha nne hicho kwenye kodi hizo anazozivaa, gloves, viatu, muonekano wake. Kwa hiyo sijaji sana kwenye muonekano kwa sababu mwingine atakuwa na muonekano wa yeye alivyo, lakini vile alivyovaa mimi inanijulisha kabisa huyu ni kipa bora.